Asante sana mwandishi wa habari, mimi naitwa Donat James Boya. Tuko hapa kutimiza ilani ya CCM kama tulivyopewa. Tuliahidi kutengeneza hii barabara kwa Moleli kwa kiwango cha moram. Sasa tulishaanza, lakini tukafika nusu tukaiacha kwa sababu mvua ilinyesha. Sasa tunaimalizia. Kwa hiyo maana kwamba sasa hivi nataka kuondoa dosari zote ambazo zilikuwepo. Maji yalikuwa yanaingia barabarani, sasa hivi hataingia tena. Kuna culvert ya kwenda kuweka pale juu kwa sei tunaiweka. Kwa hiyo barabara tuikabidhi ikiwa katika hali ya kiwango. Ni ukweli hii barabara kwa kila mtu ni shahidi. Nyinyi pia ni washahidi. Kila mtu alikuwa anasema hii ni barabara ya ng'ombe, tumeikubali. Lakini sasa hivi kwa jitihada za serikali iliyopo madarakani ikiongozwa na mfanyakazi namba moja ambaye ni Mama Samia, ametupatia hela, tumeitengeneza barabara, sasa hivi imekuwa ni barabara. Sasa hivi angalia movement ya magari yanavyopita. Wakati ulikuwa huwezi kuona magari yanapita, lakini sasa hivi kuna movement. Biashara huko juu zinachangamka. Kwa hiyo nafikiri wananchi, wanafunzi pia wanafurahi, wanapita, magari yanapita. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema asante. Cha muhimu sana sana ni kuitunza barabara. Wasije kufanyia mtaro ndio dampo. Sasa unaona sasa hivi washaanza kutupa chupa, makaratasi, waitunze. Hizi ni hela. Kwa hiyo ina maana ikiharibika nao wanapata adha ya usafiri. Kwa hiyo nawaomba sana waitunze hii barabara, wajue kwamba kuna hela imetumika, na ili sisi tufurahie, tuonyeshe kwamba hii hela haijatumika vibaya, waitunze hii barabara. Na kuonyesha kwamba wameifurahia barabara, waendelee kuitunza. Mimi niseme kwamba mengi tumeyafanya, lakini sitamsahau Mheshimiwa diwani ambaye ndio Mheshimiwa Meya wa jiji. Ni bahati iliyoje tumempata Mheshimiwa Meya kutoka kwenye kata hii na kweli anaitendea haki. Kwa hiyo sioni vitu vyetu tunayofanya hapa sema kwamba labda ni vya mwenyekiti peke yake. Ni ushirikiano wa kwangu, wa Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mabalozi, waheshimiwa ofisi zote kuanzia chama mpaka kata. Kwa hiyo
Asante sana mwandishi wa habari. Kwa kweli kwa jina naitwa Thomas Liza, shina namba 7, Kaloleni mita 200, barabara ya kwa Moleli. Ukweli ni kwamba kwa sababu mimi ni mwenyeji, barabara ya kwa Moleli ilikuwa mbaya kwa sababu maji yalikuwa yakitoka ya mafuriko huko juu yanasambaa njia nzima. Lakini sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano imetusaidia, imetuwekea mtaro ambao kwa kweli inasogeza haya maji kupeleka upande mmoja ili iweze kwenda ng'ambo ya kwenda huko Kaloleni, inafuata mkondo wake. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa ujumla. Changamoto tunaipata ni kuiboresha tu sasa. Kwa mfano kama hapa kwenye hili gorofa ndio tuko hapo kwa ajili ya kuiboresha ili ikae vizuri. Kulingana na tuna mwenye gorofa ile walikuwa wanasema hatujaweka vizuri, lakini kwa sasa tunaiboresha inakuwa safi. Changamoto iliyoko kwenye mtaa wetu huu wa mita 200 hasa shina langu mimi ni maeneo ya haya maji yanayotoka huko juu, mafuriko ya maji. Tunaiomba serikali itusaidie haya maji yaelekezwe kwenye mitaro mikubwa, kwa mfano kama kule Mianzini, yaende kule barifate barabara ya kule Mianzini, sababu kule sasa hivi already tayari kuna mitaro inajengwa, maji yote yaelekee huko. Kwa kweli manake inatuletea sisi huku mtaani changamoto kubwa sana maji ya mafuriko siku za mvua. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu. Hakika ninachokisema, huyu sio wa kusema tena, huyu ni wa kuchaguliwa tu. Sisi mita 200 hatuna mgogoro na mwenyekiti wetu, ni huyu huyu, hatumfahamu mwingine. Kwa kweli shina langu sisi tunampenda, tunamjua ni yeye, ni kweli. Kwa hiyo hatuna shida na yeye, ni yeye, ni yeye tu, ajiandae tu, kiti ni kile kile cha kwake tu.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Damas. Hii barabara kweli imekuwa kero kwa watu wengi wa hapa, na tunafurahi kwa marekebisho ambayo yanaendelea, maana sometime panakuwa na jamjamu ambazo hazieleweki. Maji yalikuwa yanasimama hapa mara nyingi. Sema kwa sasa hivi kwa marekebisho yaliyoendelea kidogo maji hayasimami tena kama mwanzo. Tunafurahi na tunashukuru uongozi wa hapa wanavyoendelea kutupigania ili wananchi wa hapa na sisi tupate uhuru wa kupita kwenye barabara. Tunamshukuru mwenyekiti wetu wa hapa, maana kila tunachomwambia anakitekeleza kwa wakati na hajai kutuacha, anatupambania vijana wake wa hapa, kero zetu za hapa anazitatua. Ndio hivyo tunamshukuru. Sasa hivi mwenyekiti ni anachukua tena uhakika. Vijana wake tuko pamoja na yeye na tunashirikiana naye kwa kila jambo, kwa hiyo hatutamwacha nyuma. Vijana wake tuko pamoja na yeye, mwenyekiti ataendelea kubaki hapo hapo alipo.